Bismillahi rahmani rahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Katika mwezi wa Rajab ni moja katika miezi minne mitukufu. Hili lieleweke vizuri sana, ni mmoja katika miezi minne mitukufu, na miezi minne mitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tusijidhulumu nafsi zetu ndani yake. Bimaana dhulma ni haramu kwa Muislamu, na kudhulumu katika miezi mitukufu ni mbaya zaidi kuliko katika miezi mingine yoyote. Linalotakiwa katika mwezi wa Rajab, iwe ni usiku wa kwanza, iwe ni katika masiku ya mwezi wa Rajab, iwe ni katika michana ya mwezi wa Rajab, iwe ni katika nyakati zozote katika mwezi wa Rajab, ni mtu kukithirisha kuomba istighfar, kuomba msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kukithirisha istighfar na kwa kufanya amali njema kama mfano wa as-saum. Imethubutu katika hadithi ambayo iko katika Sahihu Muslim, Uthman ibn Hakim akimuuliza Sayyidina Sa'id ibn Jubair kuhusu kufunga ndani ya mwezi wa Rajab, akamwambia, tulimuuliza suala hilo Sayyidina Abdullah ibn Abbas, na akasema kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga katika mwezi wa Rajab mpaka tukisema huyu hatofungua tena, na wakati mwingine ilikuwa akila mpaka tukisema kwamba huyu hafungi tena. Kwa hivyo la kufunga katika mwezi wa Rajab ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndani ya mwezi wa Rajab kithirisha kuomba msamaha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kitu ambacho chamtengezea Muislamu maisha yake mbali na kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kulikoni kuleta istighfar. Kuleta istighfar yamtengezea Muislamu maisha yake, kumfungulia katika biashara zake. Kuleta istighfar kwa Muislamu humfungulia akatengekewa na nyumba zake ama nyumba yake, watoto wake. Kuleta istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta mazao kadha wa kadha ambayo hayako katika hisabu za binadamu aina yoyote. Kwa hivyo tukithirishe istighfar katika mwezi wa Rajab na tukithirishe kufunga, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi hali mbaya ambazo tuzishuhudia duniani Mwenyezi Mungu azibadilishe, azifanye hali mzuri, na Mwenyezi Mungu atutengezee ulimwengu wetu, atupatie mazuri hapa duniani na atupatie mazuri kesho akhera, na atuokoe na adhabu ya moto. Na tukimwomba Mwenyezi Mungu atubarikie katika mwezi huu wa Rajab na atubarikie katika mwezi wa Shaaban, na tumuomba atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi. Rabbi waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.